Mheshimiwa Haonga amesema hapa kuhusu wizi wa milioni 138, lakini mnaofuatilia vyombo vya habari na mitandao mmeona juzi rais wa nchi Samia Suluhu Hassan analalamika kuhusu wizi uliotokea kwenye halmashauri ya jiji la Mbeya zaidi ya milioni 450, na hii ndio CCM. Sasa hivi unakuta wanasema pale Mbeya kwamba wanakamata, kwa sababu rais amesema wanakamata watu waliohusika na wizi wa halmashauri milioni 450. Mpaka juzi walikuwa wanasema wamekamata watu 40. Sisi swali letu, ripoti ya CAG imetaja maeneo mengi sana ambayo umefanyika ufisadi wa mabilioni na mabilioni. Nani amekamatwa mpaka sasa kama wanavyokamatwa wale wa Mbeya? Sitetei wale wa Mbeya kwamba wasikamatwe, nasema kwamba kama wanavyokamatwa wale, basi na wale waliofanya ubadhirifu mkubwa zaidi nao wanastahili kukamatwa ili nchi ikae sawasawa. Ndugu zangu, tunataka kuwaondoa CCM madarakani kwa sababu hawana huruma kwa wananchi. CCM wanapenda anasa, wanatumia fedha nyingi sana CCM kununua magari ya kifahari, wanaita ma V8. Wananunua gari kila mwaka, miaka miwili serikali inanunua magari ya kifahari kwa mamia, gari moja zaidi ya milioni 450, zaidi ya milioni 450, na kila siku wananunua magari kwa ajili ya mawaziri, kwa ajili ya sijui ya mkuu wa wilaya. Hivi mkuu wa wilaya wa hapa anahitaji gari ya milioni 450 ya nini? Mpige na pick up tu double cabin ili apate nafasi ya kutembelea watu huko kwenye barabara ambazo wameshindwa kuzijenga, badala ya kuwapa magari ya thamani ambayo matokeo yake hata kuya maintain, kuyatunza ni gharama sana, na hizi zote ni fedha ambazo zingetumika kwenye masuala mbalimbali ya huduma za wananchi, kwenye masuala mbalimbali ya maendeleo ya wananchi. Unampa waziri wa kilimo gari la kifahari V8, aende nalo wapi? Waziri wa kilimo anapita kwenye barabara hizi au anatakiwa apite kwenye barabara hizi kwenda kwenye mashamba, kwenda sijui kwa wakulima. Mpige na double cabin pick up, aweke na jembe na spetu na mfano wa mbolea huko nyuma ya gari, na sio kumpa gari la kifahari kwenda nalo huko. Waziri wa ujenzi, barabara zenyewe ndio hizi, unampa gari la kifahari la milioni 450, aende nalo wapi? Mpe pickup ambalo ataweka na spetu huko nyuma na vifaa vya kila kitu vya ujenzi, wakati anapita katika hizi barabara mbovu kwenda kuangalia wananchi na si vinginevyo. Ndugu zangu, hela ambayo itabaki, hela ambayo itahifadhiwa kutokana na matumizi, manunuzi ya kuacha kununua haya magari ya kifahari, zile fedha zitaenda kusaidia maeneo mbalimbali kwenye masuala ya wananchi. Ndugu zangu, hii nchi bado hatujafika kokote. Hii nchi bado viongozi wa CCM wanasimama kujisifia kwamba wamejenga zahanati, sijui vituo vya afya vya kata, lakini ukiangalia vingi vimejengwa na nguvu ya wananchi. Jukumu lao wao ilikuwa ni kupeleka waganga na manesi, lakini vituo vingi havina waganga na manesi. Hela hizi ilitakiwa ziende kwenye kuajiri walimu. Vijana wanasoma, wanamaliza elimu kila siku, wanakuwa madaktari, wanakuwa walimu, lakini ajira hamna kwa sababu serikali haina fedha za kuajiri. Vijana wanaishia kuuza vocha barabarani. CCM hawana vipaumbele, hawana hata vipaumbele, hawana vipaumbele kwenye kilimo, hawana kwenye vipaumbele kwenye afya, hawana vipaumbele kwenye kitu chochote kile. Ndugu zangu, kwa nchi hizi huwa zinaendeshwa kwa makubaliano mbalimbali ya kimataifa, kwa mikataba mbalimbali ya kimataifa. Nchi za Afrika miaka ya 80, miaka ya nyuma 80 90, walikaa katika mji unaitwa Malabo, wakakubaliana kwamba katika bajeti za nchi zao asilimia 10 ya bajeti ya kila mwaka inatakiwa iende kwenye kilimo. Mwaka huu bajeti ya Tanzania Ni trilioni 40 wanavyosema, wamepitisha trilioni 40. Maana yake kwamba kwenye kilimo peke yake ilitakiwa iende trilioni 4, lakini wao bajeti ya wizara wamepewa bilioni 150 tu, wakati madeni wanaodaiwa na wasambazaji wa mbolea mbalimbali ni bilioni 400. Maana yake nini? Maana yake kwamba Wizara ya Kilimo imepewa hela ambayo haitoshi hata kulipa madeni ya nyuma ya mbolea. Sasa mimi nafanya biashara na wewe, nakuletea mzigo na kudai hela, kesho nitakuletea mzigo au nitasubiri unilipe hela kwanza? Wakati hayo yanatokea, maana yake utaratibu wa mbolea, usambazaji wa mbolea unavurugika, na ndio pale unakuta mbolea ya kupandia wanaleta wakati ya wapalizi. Unabaki unawashangaa hawa watu wana akili gani na wametoka wapi? Na kama alivyosema Haonga, wakulima bado wanajitahidi, wanakomaa kila mtu kwa namna yake kuhakikisha anasimamia shamba lake, anasimamia mazao yake, anasimamia kila kitu mpaka mazao yanapatikana. Lakini mwishoni serikali ambayo haina msaada wote kwa wakulima wanakuja wanaleta mkono wao kutaka hili na kutoa maelekezo haya na yale.